Visa vya matibabu yaliyoenda mrama hapa nchini vimekithiri kwa muda sasa, na masaibu haya anayeyajua fika ni Naomi Musyoki ambaye alifanyiwa upasuaji wa kutoa kipande cha utumbo kilichomea katika njia ya kupitisha chakula inayojulikana kwa kimombo kama hiatal hernia, hali ambayo ilimsababisha kiungulia.
Now the nurses came to remove the stitches which were on my tummy. As the nurse was removing, when she reached on the sixth stitch, I noticed the wound is opening wider. I asked her, but the stomach is opening too much. She said, oh yeah. Then she left. She called the head nurse in the ward.
Siku chache baada ya upasuaji, Naomi alianza kushuhudia uvimbe katika tumbo lake, kisha baadaye akaona matumbo yake yakisonga na hata wakati mwingine kupata uchovu mwingi katika eneo la tumbo. Baada ya kufanyiwa uchunguzi katika hospitali kuu ya Metropolitan, akawekwa mrija kwenye tumbo ili kumsaidia angalau ale kiasi kidogo cha chakula, kwani upasuaji hauwezi tekelezwa kwa sababu ya uzani wake.
Because once we take you in theater, you might die. So what we should do, we should reduce your weight first so that the repairs can be done. Because the CT scan confirmed I have umbilical cord hernia, hiatal hernia also opened, and I have a large incisional hernia.
Changamoto kuu ni kuwa kila anapolala matumbo yake hupanda hadi kwenye koo na kumzuia kupumua vizuri, hali ambayo imekuwa ikimkosesha usingizi kwa muda sasa.
After 6 to 5 months, nikaanza kunotice my tummy is swelling as if I'm pregnant. And this time is very stiff. So I thought this is the way nitapona. Whereby kumbe sio hivyo, until nilianza kufeel pain, siwezi simama upright. This is the time nikarudi Metropolitan.
Wakishirikiana na mumewe, Naomi amejaribu kujaza kapu la shilingi milioni 3.2 ili kugharamia upasuaji unaotarajiwa kukarabati matumbo yake na kuyazuia kuonekana chini ya ngozi ya tumbo, lakini ukosefu wa fedha umezima mwanga wa matumaini yao.
My colleagues kazini walikuwa wananichangia, wananiambia enda lipa, enda lipa. Yeah. Sasa hii ingine ya mwisho mwisho hii ilikuwa sasa ni mimi na daktari. Na top up naenda kulipa, na top up naenda kulipa, na top up naenda kulipa, mpaka sasa mama yake akaona, akaniambia mama amesema anataka kukusaidia sasa.
Hali ya hiatal hernia husababishwa pale ambapo utumbo wa binadamu humea kupita kiasi na kuziba kifua, jambo ambalo husababisha kiungulia na maumivu makali ya kifua. Hali hii huweza tu kurekebishwa kwa njia ya upasuaji. Kilichosalia sasa ni matumaini kuwa atapata mhisani ambaye atagharamia matibabu na upasuaji ambao anatarajiwa kufanyiwa baada ya miezi miwili.
Angenisaidia niweze kulipa that bill, I'll appreciate so much. At least nitalala na amani. I can't sleep. As I walk, I'm worried. As I sit down, I'm worried.
Jiji na Magundu, Jiji na Magundu, K24 saa 1.